Wewe Mungu uliyetuita kwa utumishi huu na kwa kazi hii katika kanisa lako, tunakusihi kwa neema yako na mkono wako, kama vile ambavyo baada ya adha na dhiki ya mateso na hata kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi walitawanyika, walishikwa na hofu na mashaka mengi, lakini uliwatokea kwa muda wa siku 40 ukisema nao, ukiwakumbusha, ukiwaandaa. Hata siku ile ulipopaa, wakikuona kwa macho yao na ukiwapa maagizo ya mwisho, kawaambia wakae waende Yerusalemu, wakae wakaisubiri ile ahadi. Tunajua ahadi ile ilipokuja mambo mengi yalibadilika. Mtu yule aliyekukana mara tatu, mtu yule aliyekuwa psychologically unstable, Petro, alisimama akihubiri, na neno lako linasema watu wakastaajabu kwamba sio hawa ambao hawana elimu, sio hawa tunaowajua na kuwatambua kama wavuvi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapotafakari utendaji wa Roho wako Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa, tunatamani mwisho wake, kama vile ambavyo ulileta ujasiri, kama vile ulimpa kila mmoja ujasiri wa kunena na kuandika, Mungu, fanya jambo jipya na kitu kipya katika kanisa lako na katikati yetu. Katika Yesu Kristo Bwana twaomba tukishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa nafasi nyingine tena leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tukiwa tumeendelea kutafakari somo hili lenye kichwa cha habari utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma, karama na vipawa. Na tutaendelea leo kwa yale ambayo Mungu atatuwezesha kwenda. Bwana asifiwe. Siku ya jana tulishia kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hutenda kazi kwa wanadamu. Na katika mambo ya msingi labda ni yarudie tuliyoyaona au kama pointi za kushika kwa somo la jana, ni kwamba Roho Mtakatifu kwanza ni Mungu, tusisahau. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Wakati mwingine wa Kristo tunadhani Roho Mtakatifu ni Mkristo. Haleluya. Alafu ni Mluteri. Kwa hiyo anafanya kazi na Waluteri, anaingia kwenye makanisa ya Kiluteri au ya Kianglican. Tukumbushane, Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Mungu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Ndiye aliyehusika katika kazi ya uumbaji pamoja na Kristo. Ukisoma ile Zaburi Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8. Taona pale inamtaja Yesu kama architect, mbunifu wa uumbaji, ile Mithali sura ya 8. Lakini kile kitabu cha kwanza, amini cha Mwanzo sura ya kwanza, nasema Roho Mtakatifu alitulia Juu ya uso wa maji. Na neno la Kiebrania lililotafsiriwa ametulia ni hovering kwa Kiingereza. Tukilirudisha kwa Kiswahili ni atamia. Ni kile kitendo ambacho kuku hufanya juu ya mayai yake. Alikuwa anafanya transferring of life, anahamisha uhai. Kwa hiyo kabla Mungu hajaanza kusema na iwe nuru, kuna kazi ya awali ambayo ilifanyika. Sasa tusisahau kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Hoja ninayotaka kujenga ni kwamba Roho Mtakatifu hukaa au yupo duniani mahali pote, zile sifa tatu za Mungu. Mungu yupo mahali pote. God is omnipresent. Mungu anajua yote, omniscient, lakini pia ana uwezo au mamlaka au nguvu zote, omnipotent. Sasa kwenye ile sifa ya kuwa mahali pote, yuko pia pamoja na watu wote. Na kwa hiyo tukaona jana kwamba Roho Mtakatifu katika yale mahusiano ya aina tatu na mwanadamu huweza kukaa au hukaa, sio tu huweza, hukaa pamoja na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu ni majambazi, wakatili kabisa, wauaji kabisa, alafu ni waume, husbands wazuri sana na mababa wazuri sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ubaba wote watoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu wale majambazi wanatimiza kusudi la Mungu, zaeni mkaongezeke, kwa hiyo wanafanya kazi ya Mungu kama baba, Mungu huwapa roho ya ubaba. They are very good father, pengine kuliko wachungaji wengi. Bwana Yesu asifiwe. Au kuliko watumishi wengi. Hawajaokoka. Jana tulieleza, si ndio? Kwamba kwenye zile roho saba za Mungu na yale mahusiano, huyu Roho Mtakatifu hatakaa ndani ya huyu mtu, lakini atakuwa juu yake kumpa roho ya ubaba au kumpa roho ya kuwa mume mwema na kadhalika. Tuliona pia kwamba anaweza akakaa juu ya watu tofauti tofauti kwa ajili ya nafasi zao. Tulisoma ule mfano wa jinsi ambavyo alikaa juu ya kuhani na yule kuhani akatabiri, na Biblia ikaeleza wazi kwamba kwa kuwa alikuwa kuhani wakati ule. Tulisoma ile Yohana 11 mstari wa 49 mpaka 52. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno lile, mstari wa 51, na neno lile hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema aliropoka. Bwana asifiwe. Ungemuuliza baadaye, sijui. Kwa hiyo nafasi iliongea. Kwa hiyo tukaona kwamba Roho Mtakatifu kwenye hizi nafasi au kwenye hizi karama saba, na leo tunapo maliza hii awamu moja au ya leo, natamani utoke na kitu hiki. Najua wengine kitakuwa kigumu kufanya configuration mpya kwenye akili zetu. Bwana asifiwe. Hakuna karama nyingi, kuna karama saba. Saba na saba tu. Halo. Ana karama ya uponyaji? Hakuna karama ya uponyaji. Halo. Kuna karama saba na saba tu tulizozitaja. Najua kichwa chako kuna vitu vingi vimewekwa. Karama ziko saba tulizozitaja na zinazotajwa kwenye Isaya. Hakuna karama ya uponyaji, sawa? Hakuna karama ya kunena, hakuna.
Karama ziko 7 na 7 tu. Sasa hapa nafundisha kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi. Paulo akasema kama yuko mtu mwingine aliyewafundisha baada yetu na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna karama ya Roho wa Bwana, karama ya Roho wa hekima, karama ya Roho wa ufahamu, Roho wa shauri, Roho wa uweza, Roho wa maarifa na Roho wa kicho. 7 na 7 tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuta struggle kufuta vilivyo kwenye vichwa, si ndio eh? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atupe neema na amini tutafaidika au Mungu atatusaidia kuyabeba na kuelewa na kuendelea. Sasa kwenye hizi karama tulitazama pia kidogo jana namna ambavyo kila karama kwa kukaa inaweza ikaleta matokeo tarajiwa kutokana na zile sababu sita tulizozitaja kule juu: mpango wa Mungu juu ya mtu na maisha yake, yaani wito na huduma yake, kusudi la Mungu, majira, wakati au muda wa kufanyika tukio au jambo, mahali au mazingira ya kufanyia kazi na daraja la utumishi. Tulisema mambo yale sita, na haya si peke yake, yawezekana kuna mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikijaribu kutafsiri, kuona hizo criteria au namna tofauti tofauti jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hutenda kazi. Kwa hiyo haya sita niliyoyataja yasichukuliwe kwamba ni hayo tu, yawezekana kuna mengine pia. Haya Mungu alinipa kuyafikiri hivyo. Karama hizi zilitenda kazi tangu misingi ya kuwekwa ya ulimwengu au uumbaji. Zilitenda kazi Edeni, zilitenda kazi na sehemu nyingine. Labda tunaweza tukajiuliza sasa, ninaposema karama hizi zilitenda kazi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana Isaya anasema litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na tunajua hapa tunamwongelea Kristo, si ndio? Isaya 11:1 ina muintroduce Kristo, inamtambulisha Kristo. 11:2 inaeleza sifa za huyu anayetambulishwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haielezi chanzo au mwanzo wa karama. Halo? Haielezi chanzo au mwanzo wa karama, kwa sababu karama hizi saba tuligusa tena kule nyuma, na wiki ijayo nitajitahidi kuja na maandiko ambayo yataconnect. Tulitaja kidogo nadhani juzi kwamba Roho Mtakatifu anatajwa pia kama Roho wa Kristo. Kuna sehemu anaitwa Roho wa Bwana, kuna sehemu anaitwa Roho wa Mungu, kuna sehemu anaitwa Roho wa Baba. Wasoma Biblia, si tumekutana na hayo maneno? Inaongelea Roho Mtakatifu yule yule. Na Kristo, halo, alikuwapo kabla hajazaliwa. Halo, aliyezaliwa na Mariamu anaitwa Yesu, akaitwa Yesu Kristo. Lakini Kristo yeye alikuwapo kabla. Na wanathiolojia wanamsoma Kristo kwenye somo linaloitwa Christology. Christology. Na ndani ya Christology, sasa theolojia zinakuwa zinatofautiana tofautiana kidogo. Lakini moja ya nilifanyaga diploma moja ya online, moja ya vitu ambavyo vinafundishwa au mada zinazofundishwa kwenye Christology ni uwepo na udhihirisho wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika mwili. Matendo ya Mitume 1:14 anasema akatwaa mwili akawa mwanadamu, akatwaa mwili akawa mwanadamu. Alikuwapo, sawa? Kilichofanyika, alitwaa mwili akawa mwanadamu. Sasa kwenye Christology au kwenye Kristolojia, lile tendo la Kristo kujitokeza na kujidhihirisha kwenye mazingira tofauti tofauti inaitwa Epiphany. Na Yesu tamsoma kwenye Biblia kwa namna ya ajabu sana. Wakati fulani alitokea kama kamanda au amiri jeshi mkuu, akamtokea Yoshua. Bwana asifiwe. Wasoma Biblia mnajua alikuwa Kristo mwenyewe. Kwa kuna events, kuna matukio mengi Kristo alijitokeza na kujidhihirisha. Akamtokea Yakobo, wakapigana mieleka. Bwana asifiwe. Sasa Biblia kuna changamoto kidogo inapoeleza hivi vitu. Kuna sehemu inamtaja Mungu kama malaika. Na mojawapo ya sehemu ni wakati alipomtokea Ibrahim pia. Asema malaika wa Bwana wakamtokea Ibrahim. Wangapi mtumishi? Watatu. Sasa ujue kwamba wale hawakuwa malaika wote, kweli kulikuwa na malaika, lakini mmoja alikuwa mheshimiwa mwenyewe. Walipomalizana na Ibrahim, Biblia kwanza ile wanatoka nasema Bwana akasema, nimfiche Ibrahim ikiwa ni rafiki yangu yale nitakayo kwenda kuyatenda. Alafu wakati wanakwenda Sodoma na Gomora, yule jamaa watatu kachomoka, hayumo. Yule alikuwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua na kuchanganya kidogo au nimefanikiwa kuchanganya. Bwana asifiwe. Yohana inasema Mungu ni roho. Halo. Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho huwa haonekani, sawa? Halo. Na huyo ni Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila mahala ambapo Mungu alionekana alikuwa Kristo. Kila mahali ambapo Mungu alionekana alikuwa Kristo, ambaye alionekana au alijidhihirisha kabla ya majira yake ya kutwaa mwili. Jana tuliona kwamba roho ya uchaji hukaa ndani ya kila aliyeamini na pia roho ya ibada. Tunamuona Adamu na Hawa wakiwa na fellowship na Mungu kwenye ile sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9 kitabu cha Mwanzo. Lakini tunaona tofauti iliyokuwapo juu ya watu ambao, yani Wakristo leo ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yao, na kama tulivyoona tangu juzi kwamba katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikaa kwa watu baadhi baadhi selectively, na pengine kwa majira, yani anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sasa hivi ni makazi ya kudumu, jana tuliona. Baada ya anguko tunaona pia hali ya uchaji na ibada kwa Habil, kwa Nuhu, kwa Henoko, kwa Ibrahim, nyakati na majira tofauti na mazingira tofauti, wakimjengea Bwana madhabahu na kadhalika. Hata hivyo karama hizi zilifanya kazi si kwa kila mtu na si kila wakati au wakati wote. Ndiyo maana tunaona watu hawa wakianguka dhambini mara kwa mara. Jana nilisema ni role models wetu Ibrahim na kadhalika, role models wa imani na maeneo mengine, uchaji, utii akina Daudi. Lakini hawa wote tukisoma tunakuta mapungufu. Kwa mfano, Nuhu analewa na hata kujikuta yuko uchi. Ibrahim anadanganya juu ya mkewe, anasema ni dada yake, tena sijui mara tatu zile, yani repetitively. Baadaye anaingia kwenye dhambi ya kutokumwamini Mungu na ahadi zake, na kwa hiyo anaingia kwenye swala la kutafuta mbadala wa kupata mtoto kwa mjakazi Hajiri. Tunaona Suleiman, Daudi akizini na akiua. Daudi ameua watu wengi. Yale mauaji mengine hayasemwi kwa sababu alikuwa amefanya hayo katika kusudi la Mungu kwenye vita. Lakini tunasoma hiki ambacho alichukua mke wa askari wake na kazini naye, na inaaminika kwamba Zaburi ya 51 ni toba ambayo Daudi alifanya akijutia yale ambayo aliyafanya. Kwa hiyo alizini, baada ya kuzini akaingia kwenye uuaji. Ukumbuke kwamba Biblia, niseme Biblia, Bwana Yesu asifiwe. Unajua haina shida na kuua. Halo? Ina shida ya kumwaga damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi, siku hapa Mungu anaweza akasema kabisa kamata mashati. Wanaita masheti, upanga. Kachinje sehemu fulani. Mungu, kwa jina la Yesu, shindwa roho wa uaji, shindwa. Bwana asifiwe. Sio Mungu wa Biblia. Halo? Sio Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia hana shida na kuua, ana shida na kumwaga damu isiyo na hatia. Halo? Bwana asifiwe. Hilo litakuwa jiwe jingine linaweza usiweze kulimeza. Tukipata nafasi tutalitengenezea siki liyeyuke uweze kulimeza. Kwa hiyo tunaona hawa watu wakifanya dhambi au wakianguka dhambini. Sasa najua litazuka swali kwamba kama hawa watu walifanya dhambi kwa sababu Roho wa Mungu hakufanya permanent residence au makazi ya kudumu ndani yao, mbona mambo hayo hayo tunayaona leo, si ndio? Si watumishi jamani? Nadhani katika mwezi uliopita hivi tuliomba hata siku moja, imetokea sana kashfa kwa watumishi maarufu kina TD Jakes. Na nimesoma huko taarifa zake. Na mtumishi mwingine nani sijui yule. Naona Uebert Angel. Wale watumishi wakubwa wenye majina majina wamepata makashfa kashfa kidogo. Sasa utasema okay, kwa hiyo kumbe hawa hawakuwa hivyo. Hapana. Kwa hiyo yawezekana kwamba ukahoji ukasema haya mambo yako hata leo, watu waliokoka, watumishi wanaendelea kufanya dhambi. Lakini toe angalizo hili kwa maandiko. Karibu wengi kati ya hao niliowataja au walioanguka au niliotolea mifano yao Agano la Kale, hawa walifanya dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti au iliitwa hatia ya damu. Na kama si rehema na neema tu za Mungu, hawa watu hawakupaswa kuishi. Si mnajua Agano la Kale, mtu aliyezini mawe mpaka afe. Kwa hiyo ukimuona Daudi kazini alafu akupigwa mawe, inabidi ujiulize kwamba kapona ponaje? Sio kama naeleweka eh? Ukimuona Yuda kuhani, si ndio? Katoka ibadani, sijui alivua gauni lile nani kanzu ya madhabahuni, akawa anapita akakutana na Tamari mkwe wake, mtoto wa wakapatana. Siku ile hakuwa amebeba nani ATM kadi, wallet haina hela. Kama tumemalizana inakuwaje sasa? Bana nitakuletea hata dhamana. Mwanaume akachukua nani zile kama ni wachungaji wetu vile wanavyoweka hapa na kile wanachofunga kiunoni, akampa hizi hapa na fimbo na pete.
Akamwambia kaa navyo hivi, kipita kwenye ATM nakuletea posho yako na nirudishia vitu vyangu. Bwana asifiwe. Si mnajua kilichotokea? Katoka ibadani. Kwa hiyo kama si rehema za Mungu, kasome hiyo habari. Baadaye yule kuhani Yuda akafahamu kwamba mkwe wake ana mimba, maana anaishi nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Na akawa amepanga kabisa sasa huyu apigwe mawe mpaka afe, kuonyesha kwamba ile adhabu sio kwamba ilikuwa imefutwa, ilikuwa inafanya kazi, si ndio eh? Kwamba isingekuwa utetezi wa yule dada kwamba jamani, aliyenipa mimba ni mwenye vitu hivi. Sasa Yuda kusema oh, kumbe ndio zile dhamana zangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe una haki. Kwa kumbe na ile kupigwa mawe mpaka kufa kulikuwa kidogo wakati mwingine wanafunika, si ndio eh? Maana ikaishia pale mchezo. Hakupigwa tena. Kwa hiyo kuna watu waliponapona kupigwa mawe, sawa, kwa sababu ya rehema za Mungu na kwa sababu ya kusudi la Mungu. Tamari ukisoma kwenye Mathayo, sio? Yuko mzee pale, kitabu cha ukoo wa Yesu, yani yumo ule kwenye genealogy, ukoo wa Yesu yumo. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe angalizo hili kwamba kuna tofauti kati ya Mkristo wa Agano la Kale na yule muumini wa Agano Jipya. Kwenye Agano la Jipya haitarajiwi kutenda dhambi, ingawa tunatenda eti. Bwana Yesu asifiwe. Situngi jamani, ngoja tuende kwenye maandiko. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 1:7-10. Ukipata muda kasome kuanzia 1:1. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 7, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Hii nitaiacha pia kama assignment. Bwana asifiwe. Katika nyaraka tata au maandiko matata ni maandiko ya Mtume Yohana. Ukisoma Injili analeta kuchanganya, kwenye nyaraka ndio kabisa. Ngoja nikusomee au tusome wote andiko linalofuata. Yohana wa kwanza hiyo hiyo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, afu tutaruka tutakwenda 12. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Mstari wa 12. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mstari sura ya 3. Hapo ndio kigongo sasa. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Mstari wa 6. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Ukitenda dhambi hukumuona Mungu wala humtambui. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hebu turudie kidogo wote hapo. Mstari wa 8. Tusome wote basi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi, sio tu hatendi, hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Yohana 1:2 inasemaje? Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Nao wote, okay, tusome. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Hapa ndipo tulipofanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo anasema hawa watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Ni Yohana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze kuulizana, we mtoto wa nani? Watendao dhambi ni wa Ibilisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tafsiri yake iko hivi, watoto wa Mungu. Kama kweli tuko serious na Mungu, tumeokoka, Roho Mtakatifu husema ndani yetu, na kuna vitu vinaweza vikatokea akavichukulia kidogo poa poa kidogo, lakini hata kuacha ukafanya dhambi itwayo dhambi ya mauti, uzinzi, uasherati, ibada ya sanamu. Uzinzi, uasherati, ibada ya sanamu. Kwa muda wako hebu kasome Yakobo 5. Au nimalizie? Dakika zetu zimeisha. Naomba tu nimalizie ili tu conclude vizuri. Yakobo 5:13 mpaka 16. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na imbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na kwamba atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 16. Ungamanani dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kwa bidii. Huyu ni Yakobo. Anatuambia kwamba tuombeane, na kama tukiombeana tutasamehewa. Kama tukiombeana tutasamehewa. Lakini sasa Yohana anakuja kutuambia kwamba kwenye huko kuomba kuna ukomo. Kuna aina ya dhambi tukizifanya hatutakiwi kuombeana, na anaeleza ni kwa nini. Yohana 5:16. Utasoma Yohana 5, utasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka 16 kwa muda wako. Lakini naomba mimi niseme ile Yohana, huo waraka huo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 16. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba mtaomba kwa ajili ya hiyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi, kuna vitu mkijua umevifanya, mimi nakuwa kimya, kwa mujibu wa Yohana.
Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Dhambi ya mauti mtu akifanya, hii ni toba upya. Yaani unaongozwa sala ya toba upya, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukishaona umeanguka kwenye uzinzi, ukishaona ulitoka ukaenda Bagamoyo, njoo hapa tukuongoze sala ya toba upya. Ukisingizia huko, njoo tutakuombea rehema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasema dhambi zote ni sawa. Soma vizuri Biblia. Agano la Kale kuna dhambi ambazo ulikuwa unatakaswa kwa maji, kwa damu, lakini kuna ambayo ilikuwa hakuna utakaso, ni kupigwa mawe mpaka ufe. Agano Jipya, Yohana anatuambia kuna ambazo mtaombeana, nyingine kaeni kimya. Na Yesu anasema joti, sijui joti, sijui doti moja ya Torati haita badilika. Ni nani anayewadanganya Wakristo kwamba Torati, yani Biblia imebadilika? Bwana Yesu asifiwe. Oh, tuko kipindi cha rehema. Cha nini? Cha neema. Grace maana yake ni kufuta nani? Misingi ya Mungu, amri za Mungu, hukumu za Mungu. Sio maana ya neema. That is a great misunderstanding in the church. Mungu hajawahi kufuta Torati. Hajawahi na hatafuta. Rumi 8 inatoa conclusion, kitu gani kilitokea. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ni ndani tu ya Kristo unachomolewa kuhukumiwa kwa misingi ya Torati. Wote nje ya Kristo, Torati iko pale pale. Halo, tuombe.